Ulikuwa wapi ule mnyama anayebwekabweka? Ulikuwa wapi wewe? Wewe mwanamke hujielewi. Utatukanwa matusi. Mimi I've seen this. Yaani utadhalilishwa mpaka basi. I don't think kama ni sahihi. I hope you guys mnaelewa what I'm saying. I don't think kama ni sahihi kwa mwanamke kuishi kwenye maisha ambayo kila kitu anamtegemea mwanaume. Imani yako, amani yako ikiwa iko chini ya mtu kwenye kila kitu, uko kwenye hali ya hatari sana katika maisha, kwa sababu huyu mwanaume unayemtegemea sio Mungu. Jamani, hakuna anayejua dakika 5 mbele zitatokea nini. Huyo mwanaume unayemtegemea sio Mungu. Anaweza akapata ajali, akaparalyze, anaweza asitembee, anaweza asifanye kazi yote, asiongee, anything inaweza ika happen. Anaweza akatangulia mbele za haki. Utafanya nini kama ndo ulikuwa unamtegemea katika kila kitu? We both know mwanaume anapokuwa amefariki, mirathi ile, nilikuwa nasoma sehemu, mirathi watu huikimbilia hasa baba anapoanza kufariki. So know that huyu mwanaume unamtegemea akifariki, ndugu zake wataingilia the kingdom, ndo ile thy kingdom come. Alafu utajua wanawake waliozaa nao wote watahitaji watoto wao wapate urithi, hata kama walikuwa watoto wa nje ya ndoa, wana haki pia, si ndio? Utavamiwa na watu ambao hata kwenye maisha yako hujai kuhisi wangekuja kukubadilikia. Uta lose control, uta lose focus, utapoteza kila direction kwenye maisha yako. Sasa ukiwa mwenyewe labda at least utajua naanzia wapi. Ukiwa na watoto, jamani, let's just be real, mwenye uchungu na watoto ni mwanaume uliozaa naye, sio ndugu zake. Hawawezi kukubali kuwalea au wakawalea watoto wao sawa sawa. Watoto wao wenyewe watawapa kipaumbele kuliko watoto wako hao. Kwa hiyo kama ndo sijui shangazi, sijui mama mdogo, sijui baba mdogo, sijui uncle, we both know. Wewe mwanamke, just know that huwezi kupata huduma ile ulikuwa unaipata kwa ule mwanaume once akiwa ametangulia mbele za haki. Utapoteza kila kitu, furaha, amani, utakuwa ume lose control, hutaelewa what to do. Mimi nimeshuhudia mtu mwanaume wake alikuwa na cheo tu hapa Tanzania, alivyofariki ndugu amembadilikia, watoto wale, yule dada amehangaika kusomesha mwenyewe, amepambana mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu alikuja kumjalia mbele akapata mwanaume mwingine anomsupport. Lakini mwanaume ni kwa ni more like Ben 10 hivi. Lakini ule mzigo wa wanaye aliubeba peke yake. Kwa hata alivyokuwa na kile kibenten, mimi nilimuelewa. Alikuwa anahitaji comfort zone. Lakini anakuambia ilibidi aanze upya kwa sababu alipoteza nyumba, alipoteza mashamba, alipoteza kila kitu. So wanawake wenzangu tu naomba niwaeleze. Tafuta shughuli ya kufanya. Simtegemee mwanaume kwenye kila kitu. Atakapoondoka au akakuacha au akaondoka kutangulia mbele za haki, ule mzigo wote ule utakuelemea peke yako.